Mlimani, wanafunzi wake wakamjia. Biblia inasema Yesu akafungua kinywa akaanza kuwafundisha, akaanza kufundisha kanuni za wanafunzi wake. Bwana asifiwe sana. Akaanza kuwafundisha, akawaketisha, akawafundisha, akaanza kuwafundisha akiwa mlimani. Biblia inasema kwamba Yesu wakati anaendelea kuwafundisha, ukiendelea kusoma pale, ameeleza sana, akasema heri walio masikini wa roho. Akawa anawafundisha wanafunzi wake ambao amewagharamia, amewatoa kwa nguvu ya pekee. Kumbuka Yesu aliwakuta wengine wanavua samaki, akawaambia njoo mnifuate. Akawakuta wengine si wanauza nini, akawakuta kina Petro si kina nani wanafanya vitu gani, akawaambia mnifuate. Akawa anawafundisha misingi ya utakatifu, akawa anawafundisha kazi ya kujitegemea, akawa anawafundisha namna ya kutembea, akawa anawaelekeza misingi ya utakatifu. Akawaambia ninyi ni nuru ya ulimwengu, akawaambia ninyi ni chumvi ya dunia, ninyi ni chumvi ya dunia. Manake pasipo ninyi dunia haiwezi kuwa na ladha, dunia haiwezi kuwa na uzuri, dunia haiwezi kuwa na utamu. Akawa anawaketisha, akawafananisha wanafunzi wake na chumvi. Hakuna duniani mtu asiyeipenda chumvi, hakuna mtu asiyependa chumvi. Hatungepiga chakula kizuri, hatungepika, lakini pasipo chumvi hicho chakula hakina ladha. Akawaambia wanafunzi wake kwamba ninyi ni chumvi ya dunia. Anawaambia chumvi ikiharibika itatiwa nini iwe nzuri tena? Manake mtu ambaye ameokoka akiharibiwa atatiwa nini tena ili aweze kuinuka? Jamani, haleluya, haleluya, haleluya! Mwambie mwenzako usilale bwana. Bwana siwe sana. Anawaketisha, anawaambia, anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Anamaliza anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika kama nyinyi hampo. Bwana siwe sana. Anawaambia misingi namna ya kutembea, anawaelekeza muhimu namna ya kutembea. Sisi ni wanafunzi wa Yesu. Mtu yote ambaye ameokoka ni mwanafunzi wa Yesu. Anatakiwa akae chini, afundishwe, aelekezwe, awe na adabu, awe na discipline, kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Hakuna mtu anaweza kujiokoa, hakuna mtu anaweza kujifanya aokoke, hayupo duniani, labda ulimwengu ujao ambao hata mimi siufahamu. Kila mmoja ambaye ameokoka amevutwa na Baba. Yesu akawaambia sehemu nyingine, akasema mtu hawezi kuja kwangu pasipo kuvutwa na Baba. Manake wewe umeokoka, mimi nimeokoka, Mungu amehusika. Mungu amehusika kukuvuta, Mungu amehusika kunivuta mimi. Anawaambia kanuni, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Pasipo ninyi dunia ni giza. Pasipo nyinyi wanafunzi wangu dunia ni giza. Kumbuka wanafunzi wa Yesu hakuna aliyekufa vizuri. Elewa, wanafunzi wa Yesu ambao Yesu aliwaita hawakufa vizuri. Wewe unataka ufe vizuri, unakula chips. Bwana sio sana. Unataka ufe vizuri, unakula nyama. Unataka ufe vizuri, tukupambe maneno mazuri. Alikuwa mzuraji wa kanisa, huyu alikuwa mzuri kanisani, alikuwa anafagia. Wenzako walikatwa kichwa. Haleluya jamani, haleluya, haleluya. Mimi nasema kwamba Stefano alipojaa Roho Mtakatifu, alipojaa nguvu ya Mungu, akapigwa mawe mpaka kufa. Wanafunzi wa Yesu anawaambia ninyi ni nuru ya ulimwengu. Wanawake wao wameokoka ni nuru ya ulimwengu. Usijifananishe na wengine, manake wewe, pasipo wewe hii dunia itaharibika. Hii dunia Mungu hataonekana, hii dunia Mungu hatajulikana. Lazima uwepo wewe, ili nuru ya Mungu ing'ae ndani yako, ili nuru ya Mungu ijae ndani yangu, watu wayaone matendo kwenye maisha yangu. Wakishayaona matendo maishani mwangu, mimi nasema wamtukuze Mungu. Haleluya! Punguze kinanda kidogo jamani, haleluya, haleluya.
Tupungiane mikono namna hii. Yesu anasema ili unapotenda matendo mazuri, unapokataa dhambi, unapokataa kufuatisha ulimwengu, Biblia inasema ukisoma tena katika ile Warumi sura ya 12 mstari ule wa pili, anasema msifuatishe namna ya dunia hii, mgeuzwe fikra zenu, mgeuzwe akili zenu. Geuza akili zako, geuza fikra, geuza mtazamo, geuza kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu, kwamba mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Usitembee kama watu wengine, usiishi kama watu wengine, usitembee kama watu vibaka. Ishi kama mwanafunzi wa Yesu. Ni nuru ya ulimwengu.